Naam, huhali gani? Natumaini hu salama. Hii ni katika ile mwendelezo wa njia zitakazoweza kukuepusha na ugonjwa huu wa kisukari. Hii ni sehemu ya tatu ya ile sehemu ambayo tumekuletea zile njia zitakazoweza kukuepusha na kisukari. Na leo hii tunakuangalia ulaji wa sukari na hasara zake. Ulaji wa sukari na hasara zake. Wengi watu tumeshasikia ushauri wa kula sukari kidogo, ushauri ambao ni mzuri kiafya. Lakini licha ya tahadhari mbalimbali zinazotolewa na wataalamu wa afya kuhusu madhara yatokanayo na ulaji mwingi wa sukari, bado idadi kubwa ya watu hupenda kutumia sukari kwa wingi kwa njia mbalimbali. Utumiaji wa sukari isiyo lazima, ile sukari nyeupe yani white au kahawia brown pekee, bali pia hata sukari asilia iliyopatikana kwenye matunda, maziwa, vinywaji baridi, pombe na baadhi ya nafaka na kadhalika. Hizo zote ni aina za sukari ambazo zinatofautiana na faida na madhara. Wakati viwanda vya uzalishaji sukari duniani vinaongezeka, tatizo la unene kupita kiasi kwa binadamu nalo linaendelea kuongezeka. Sukari inahusika kwa kiasi kikubwa na tatizo la kuongezeka kwa unene wa kupindukia, obesity. Kwa watu wanene, ulaji wa sukari hata kijiko kimoja tu kwa siku huchangia kwenye uzito. Sukari ni ya kuepuka sio tu kwa watu wanene bali hata kwa watu wengine wenye kujali afya zao. Ukiangalia watu tunapenda sana kunywa soda. Na tunapenda sana kunywa soda, na jinsi ilivyo ina vijiko vya sukari, wakati ni mwili unahitaji gramu 25 tu, na takwimu zinaonyesha mnywaji wa soda moja kila siku anapata kisukari baada ya miaka 5, akubali asikubali. Afya za mamilioni ya Watanzania wanaotumia vinywaji vya aina ya soda ipo hatarini baada ya kugunduliwa uwepo wa chembechembe zenye kemikali za sumu ndani ya vinywaji hivyo. Tafiti za kitaalamu zimeonyesha kuwa soda inahusishwa na matatizo mengi ya kiafya kwa watoto na watu wazima, yakiwemo matatizo ya kuongezeka unene kupita kiasi, ugonjwa wa ini na mengineyo. Utafiti unaonyesha kuwa soda huwekewa fructose, yani sukari nyingi kupitia mfumo wa silapu ambayo inaongeza kwa kusababisha magonjwa ya unene. Kisukari ni ugonjwa wa moyo na magonjwa mengine sugu yanawakabili Watanzania wengi duniani kwa ujumla. Watumiaji wa vinywaji aina ya soda wanawaeleza kuwa wamekuwa wakinywa kiasi kikubwa cha carbon, caffeine, yani dawa ya kulevya, sukari ya kupindukia na pia asidi kali ambayo huvuruga afya ya mtumiaji kwa kiwango cha juu. Chupa moja ya soda yenye ujazo wa milimita 330 husababisha unene kwa kiwango cha paundi moja kwa mwezi. Ugonjwa wa kisukari Tanzania umeongezeka mara 6 katika siku za hivi karibuni. Soda yenye chembe ya koka husababisha figo kuwa na mawe kwa sababu ya asidi na kemikali mbalimbali zinazofichwa vipimo vyake kwa walaji. Kwa nini sukari hudhoofisha afya zetu? Zifuatazo ni baadhi ya sababu hizo. Sukari huweza kuathiri ukuaji wa homoni ya mwili, kitu ambacho ni muhimu kwa kumfanya mtu kuishi na afya njema wakati wote. Sukari ndiyo chakula cha saratani ya mwilini. Sukari huongeza rehemu mwilini, yani cholesterol. Sukari huweza kusababisha kizunguzungu na kudhoofisha mwili kwa watoto. Sukari huweza kudhoofisha nguvu ya macho. Sukari huweza kuzuia utembeaji wa protini ya mwilini. Vile vile sukari huweza kusababisha mzio wa chakula, yani food allergies.
Pia sukari huchangia ugonjwa wa kisukari. Pia sukari huweza kusababisha ugonjwa wa moyo. Pia sukari huweza kuharibu umbo la vinasa vya mwili, yani DNA. Hii pia sukari huweza kusababisha utukutu, utundu na kukosa umakini kwa watoto. Pia sukari huweza kuchangia kupunguza kinga ya mwili dhidi ya magonjwa tokanayo na wadudu aina ya bacteria infection disease. Hizo ni baadhi tu ya sababu ambazo hufanya sukari kudhoofisha mwili. Na kwa kujua sababu zote zilizothibitishwa kuhusu madhara yatokanayo na sukari, kuna sababu gani kuendelea kupenda kutumia sukari? Kiasilia, mwanadamu ana ladha isiyo tofauti zikiwemo za uchungu na utamu, ukali, ukakasi. Hivyo kuacha kabisa ulaji wa ladha tamu kunaweza kusababisha madhara mengine ya kibiolojia, na ndiyo maana watu wengi hushindwa kujizuia kutumia sukari, hasa kwa watoto ambao kwao huonekana ni jambo lisilowezekanika kabisa kuacha kuramba sukari. Hata hivyo, kuna habari njema kuwa unaweza kutumia mbadala wa sukari na kupata ladha ya utamu katika vinywaji au vyakula vyako bila kuwa na madhara. Moja ya mbadala wa sukari anayeaminika na wengi tangu enzi na enzi ni asali, ambayo unaweza kuitumia kwenye vinywaji mbalimbali bila kuwa na madhara. Tujitahidi kuepuka kadri tunavyoweza kwa kutumia mbadala kama asali. Pale tunaposhindwa kabisa kuepuka, basi tutumie kwa uchache sana. Pia ulaji sahihi wa chakula. Hii ni miongoni mwa ile mwendelezo wa njia za kuepusha na sukari. Hizi ni njia ambazo zinaweza kuepusha na ugonjwa wa kisukari. Hichi kipengele kingine kinasema kwamba huu ni ulaji wa chakula. Chakula ni moja ya vitu vya msingi vinavyomfanya kiumbe hai aweze kuishi, ukiachia mbali hewa. Viumbe hai karibu wote huendeleza uhai wao pamoja na mambo mengine kwa kula chakula, licha ya kuwa milo yao hutofautiana kulingana na viumbe husika. Kama nilivyokwisha sema hapo awali kwamba viumbe hai hao akiwemo mwanadamu, moja ya misingi yake ya kuendeleza maisha hutegemea mlo kamili. Bado vyakula wanavyokula navyo havilingani. Wanyama wa kufugwa na wa mwituni wengi wao hula majani mabichi, huku wachache wa kufugwa kama nguruwe na mbwa wakila chakula sawa na wanachokula binadamu. Binafsi ninazungumzia chakula kinacholiwa na binadamu ambacho kimegawanyika katika makundi mengi yakiwemo ya wanga, protini na hamirojo. Vyakula hivyo vyote vina kazi zake katika mwili wa mwanadamu na katika kuendeleza uhai wake. Watu wengi tumekuwa hatuna wakati au ulaji mzuri wa vyakula, ndio maana tunapata madhara. Magonjwa mengi yanaonekana kila mahali sasa katika maeneo mbalimbali nchini na duniani kwa ujumla, yamechangiwa kwa kiasi kikubwa na ulaji mbaya wa vyakula. Mtu akizingatia ulaji wa chakula itamsaidia kwa kiasi kikubwa kuepukana na magonjwa hasa yasiyoambukiza kama kisukari, shinikizo la damu na hata kiharusi. Ni vyema sasa tukajenga mazoea ya kutokula kabisa mlo mmoja kama miwili ili kuviruhusu viungo kupata muda wa kupumzika na kutengeneza dawa ya kutibu mwili unaolemewa katika siku na mizigo ya vyakula. Hivyo amesema kuwa licha ya mazoezi ambayo mwana wa Adamu anatakiwa kufanya kila mara, lakini pia ajijengee mazoea ya kufunga kula chakula, kwani kunamsaidia kwa kiasi kikubwa udhibiti wa maradhi. Hivyo pia inaelezwa kuwa kudhibiti tamaa ya chakula na kuwa na kiasi katika Kuwa na kiasi katika ulaji wa vyakula ni dawa bora kwa mgonjwa na kwa magonjwa mengi, hasa kwa watu wasiofanya kazi za mikono. Inaaminika kuwa milo yetu ya kila siku inachangia kwa kiasi kikubwa za saratani za aina mbalimbali zikiwemo za tumbo, mdomo na matiti. Hata hivyo, unaweza kupunguza hatari hiyo kwa kupatwa na saratani kwa kuzingatia ulaji sahihi. Watu wapende kula vyakula vyenye faiba nyingi, yani ufumwere, kama matunda, mboga za majani na kula kwa uchache sana nyama nyekundu na vyakula vya kusindikwa. Vyakula vya kwenye makopo vinapigwa vita kutokana na kemikali zinazotumika na kuhifadhi vyakula hivyo. Hivyo kipindi kijacho tunaweza tena kuangalia jinsi ya ulaji mzuri, tunakuangalia ulaji mzuri, japo naweza nikakuletea ulaji mzuri kwamba yani usinywe maji wakati wa kula. Hapa watu wengi sana tunakosea sana, unakuta mtu anakula huku anakunywa maji. Ulaji huo sio sahihi, kwani huharibu usagaji wa chakula. Hivyo unashauriwa unywe maji nusu saa au lisaa baada ya au kabla ya kula. Hapa utatengeneza afya ya mwili. Lakini pia watu wengi wamekuwa wakila kupita kiasi. Kwa kawaida mtu anapokula vyakula ambavyo havina virutubisho vya kutosha na vyenye sukari au chumvi nyingi, hula kupita kiasi bila kujijua. Ndani ya saa 6 mtu huyu anaweza kula vyakula vidogo vidogo vingi kama vile soda, biskuti, mihogo au chipsi za kukaanga, ice cream, corn na kadhalika. Ulaji wa namna hii haufai, kama vile ambavyo haufai ulaji wa vyakula vilivyoondolewa virutubisho wakati wa utengenezaji. Na kama vile unga wa mahindi mweupe, ngano nyeupe na kadhalika. Mtu anapokula vyakula hivi, uchomaji wake wa mafuta mwilini huwa mgumu, na hivyo mafuta kurundikana mwilini na kuwa chanzo cha unene na ugonjwa wa kisukari. Kwa wakati wa usiku unatakiwa ule nusu saa ndo ulale. Watu wengi hawana uelewa wa kutosha wa vyakula wanavyokula kama vina faida au madhara yoyote katika miili yao, hasa wale wanaokula kwenye migahawa. Kujua sifa ya kila chakula unachokula ni jambo muhimu sana. Ni vizuri kujua mahitaji ya mwili wako ili kula chakula ambacho hakitabaki mwilini kama ziada, hasa kwa upande wa vyakula vyenye mafuta na sukari nyingi. Ulaji wa vyakula vilivyotengenezwa kwa unga mweupe kama vile mikate, ugali na ulaji wa vyakula vya sukari nyingi kama vile soda na vinywaji vingine baridi huchangia kuongezeka kwa mafuta mwilini, hivyo kusababisha unene na ugonjwa wa kisukari. Hizo ni miongoni mwa zile tiba ambazo ukizifuatilia utaweza kukuepusha wewe na ugonjwa wa kisukari. Hii ni sehemu ya tatu. Sehemu ya nne tutaenda kujikumbushia. Sehemu ya nne tunaenda kuangalia kuhusu ratiba ya chakula. Hapa tutakuletea jinsi gani ya kuweza kupanga ratiba ya chakula, yani ratiba yako ya mlo. Ratiba yako ya mlo kamili. Japo unavyozidi kukaa, ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, nazidi kupata ile hamu ya kuweza kukujuza, lakini sehemu ya nne tutakuletea hii ratiba ya chakula, yani ulaji gani ambao utakiwa upange wewe, hususan kuanzia asubuhi pale kwenye kufungua kinywa, na kuomba uweze kunifuatilia Ngosha TV katika tiba asili, lishe kwa mgonjwa wa kisukari, sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Ninakuletea sehemu ya nne, nitakuletea na sehemu ya tano. Kwa hiyo kuna mwendelezo wa mambo mengi sana ambayo ya katika afya ya kijamii. Hapa tumeanza na gonjwa la kisukari, hivyo tutaenda kuletea mwendelezo wa magonjwa mengine mbalimbali hapa hapa Ngosha TV. Cha kufanya hapo chini ya simu yako kuna kitufe Chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza hicho kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi taarifa za nje na ndani mwa Tanzania, ikiwepo hususan asubuhi na mapema kabisa mubashara. Wanaweza kukusomea vile vichwa vya habari vya magazeti katika kurasa za mbele na za nyuma magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Kazi yetu ni kuweza kuwajuzeni nyinyi kile kinachoendelea. Sisi tunatoa burudani, taarifa za kiuchumi, siasa hadi kiafya. Hichi ni kipindi maalum kabisa cha tiba asili ambacho kinakuletea hapa hapa Ngosha TV.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.